Wadau, wadau, vipi vipi vipi? Rada.
Bro.
Guys, karibuni sana kwenye Efduppod Podcast. This is episode
31.
31. Guys, kindly tune in, chukua popcorns ukipata. Juu leo. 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 Hii by the way, ukikaa nje, you've missed it out. Ama aje bro, si ndio?
Yeah. I mean, yo, it doesn't hurt to even hit the notification button. Please subscribe as much as you can.
Msamehe. Hey, manze.
Mkipatana nayo TikTok, kindly repost.
By the way, guys, our YouTube page, and I'll send now link kwa kila mtu individually.
That's all we ask for.
YouTube page yetu guys, TikTok mmefuata, lakini YouTube pale kidogo kidogo kuna kasi is hapa pale.
Yeah, man, we need those numbers to be going up.
And guys, tutafurahia sana mki comment, mki like pia. And we will move on swiftly as we do. Ama aje?
Yeah.
So guys, welcome so much. So saizi acha nipatie now the storyteller awapange. Ama aje, si ndio?
Yep.
Haya bro, take away.
Tuanze.
Tuanze.
Aya. Ukiulizwa, on an average Kenyan, how many acres of land do you think an average Kenyan has?
An average. Atuongelele yule.
An average Kenyan.
Tuongelele average. I think kamoja.
1 acre. An average Kenyan.
1 2 1 2 average.
Average.
Sia tuongelele yule.
An average Kenyan. How many acres of land do you think wako nayo?
Me think one.
1 acre. Bro.
Iko chini ama iko juu?
Majority of people, they are actually squatters.
Okay.
Yeah. If you live in Turkana, those places, they don't own land. They have very huge acres of land, but they don't own land. So, huyo, they have the land, but hana.
Ni wanaishi tu hapo.
Kiambu, if you have an eighth, we ni bahati.
Shukuru Mungu.
By Kiambu, I mean Githurai, Kikuyu, all the way.
Gisongoli.
Githunguri is different. Githunguri, their lands. Limuru a bit. Sawa. Do you know the easiest ways to get land in this country? Okay, tuanze. How do you unaacquire aje shamba in this country?
I think kwa kwanza if kuna inheritance unaweza acquire.
Ehe. Ah, okay, inheritance.
Kaukora pale pia utapata.
Okay. Ukora.
Nini nyingine bro?
Ya ule ufanye hivi meno, utapata shamba.
Huo bado ule
Utapata shamba.
shamba pia iko.
Ehe. Another way.
Otherwise yeah, killing.
Nikuue. Niwe wewe na community yenu yote.
Sure.
Hiyo ni shamba nimepata. Design nyingine. Do you know there's a legal way? Eh? Do you know there's a legal way? And I don't know why Kenyans are stupid. There's a legal way to earn 50,000 acres in this country.
Waambie.
50,000 acres to acquire land in Kenya. Legally.
Na hata anei.
Do you know who will give you this piece of land?
Na hata anei hata hatuna.
Do you know who will give you this land? The government. Gava itakutafutia 50,000 acres. Not only will it give you this 50,000 acres, yes, not only will they give you this land,
Bro, 50K acres. Sio tu nini kaunti mzima basi.
Buda, utapewa askari mpaka kwa hiyo shamba. And they will also fence that land for you. Na watafukuza anyone close.
I love hiyo look yenye unapeana ati and they will fence that land for you alafu nakaa.
Sawa. Nimesema eka ngapi?
Chwani and is it 50,000?
50,000 acres.
50,000 eh.
And no one knows about this secret. I am telling you, and it is a very legal way.
Na si iseme sasa now how to go about it?
Aya, drum rolls. Do you know how that 50 acres come about? Just go import a rhino. Wewe kazi yako, enda tu utafute tu rhino ulete Kenya.
Issue hata sio kuimport. Hii pesa hii tunatoa pia kuimport right
Rhinos are actually given.
now. Given. Given. Bro.
Buddha, have you ever gone to Nanyuki?
Wait, they are given from where?
Hapo sasa ndio the big question. But if you are who is who, getting a rhino is haraka sana.
Given from where?
Let me ask you.
I know tu ukijulikana tu uko nayo.
Do you know of a point where juzi some sijui zinaitwa backpack Zilitolewa Amerika zikaletwa Kenya.
At the back door.
Back sijui red back ama something of the sort.
Mimi najua but oh.
Ni kama type of gazelle. Zilimportiwa zikaletwa
Umesema back back. Unajua mimi nasikia tu back back. Sasa mimi nashangaa.
ziliimportiwa zikaletwa wapi? Kenya. Hiyo ni shamba imeanguka hivyo. Kuna watu wako buda, kuna watu wako displaced saizi. Sisi kwa Meru buda, sisi watu wamedisplaciwa.
How many acres sasa?
How many have I told you on the minimum?
50,000.
But acquiring land in this country is free. Ni watu hawajui. There's a conservancy inaitangwa Ole Pejeta.
Haya, na crocodile.
Eh?
Crocodile.
Hiyo unless sasa upewe karibu na mto. Crocodile haijalishi.
Unajua niko na mto?
Mi ya achana na hii yenyu, hii ni yenyu ni ndogo. Sawa. The easiest way to even a Buddha. Ukiwaisikia conservancy. Nini?
Conservancy.
Ah, marking scheme.
Natisa mashi conservancy.
Conservancy.
Conserve. Conservancy. Ti conservancy.
Hizo.
Don't.
Ai. Ni land tu inakuwa ikigrabiwa. Hiyo shamba na ukipewa hivi na gava, you have every right.
To do whatever you want.
Mtu akiingia kwa hiyo shamba chini.
Wala.
Eh. Hao ndio wanakupea mpaka watu wa kuichunga. Kenya si kuna mtu ameleta mpaka bea huku hivi.
Mimi kuna bea hii Kenya.
Eh.
Hata yeye ako na yake saa kando.
Ah, sinaitwa Ole Pejeta, kwani naenda mbali, si hata nimeisema jina. Ni tangu Ole Pejeta Conservancy. Pea sijutumiwa nini. But yes, the easiest way to make money in this country. Go look for wild animals, go find the right documents.
But since unajua like umetaja wild animals, people might think ati kilea sarabi.
Nani?
They might, nini, sarabi is also wild. But you know from the animals you're saying, they sound some like some sort of exotic.
Ehe.
Is it exotic, si ndio?
Exotic. Ukilemewa na rhino usiende elephant.
Cause mtu anaweza sema ati ako na nini sarabi, so anataka KWS bwana.
Ah, puta. This has always been a scheme from way back.
I believe animals unasa like hiyo back.
Eh. But
Unajua hiyo like it's not in Kenya already.
actually zilikuwa natives za Kenya. Time yenye mzungu alikuja wakakuja wakazibeba kutoka huku hivi. Wakazipeleka majuu.
But as of current haziko.
Population imepungua eh.
So I believe venye sasa unasema the wild animals wakibring the exotic ones. Achana na hizi tuko nazo huku. Hii utakuja utishiwe uizi ipelekwe
Si unaweza chukua hata manyoka tu uziweke. Utapewa.
nani yake nyoka.
Bude uje uione msee Mombasa.
Mimi nitafukuzwa huku nje na nyoka.
Uje uione msee Mombasa mwenye yufuga manyoka sijui kaa ngapi.
Environment acha ikuwe ni yako.
Uje uione huyo msee.
I've seen, lakini environment acha ikuwe ni yako.
Aya. Do you know the weird thing ya huyu msee? Now, I'm going to make some very weird signs. And not that I'm making those signs because I belong to that community. It's how he does it. This guy is given an interview. Mind you, he keeps a lot of snakes. This is how he keeps. Niulize any question about snakes.
So let me ask, the snakes you keep, are they kind of venomous?
Manyoka hawa ninaowaeka huku hivi, nikiwafunga nawaambia ya kwamba hawataniuma, hawatanifanyia anything kabisa.
Na sasa iwepo kuna maybe ka kesi ya kuwa hiyo nyoka imeenda ikauma mtu.
Nawaombea, ninawaombea, ninawapa mawaidha, so hayafanyiki.
Imeenda ikauma mtu. Na
Ninayaombea.
kuna dawa ya kukinga hiyo.
Do you know I can't continue doing these signs that I'm doing by the way?
Me, I'm just playing along in so
Do you know? And nimeifanya for too long, but you get. So usually, I found him to be very sus.
Yeah. Hizo.
Hey, he's doing a lot of... Hey, niko, hey, ni nini hizi? So, I was like, anyway. So, Kenyans, usikubali kukaa squatter.
Yaani kumbe tunakanga njaa tu hivyo tu.
Hey, utatumia akili tu kidogo kidogo tu.
What if hiyo animal idedi na umepewa hizo mashamba hivyo?
Gava imejua imekufa.
So kuna probability ya kuchukua hiyo land.
Nani?
Gava.
Eh. See, that's why unaletanga different animals. Kwani unafikiri wanakaa moja pekee?
Na sikatai.
Eh.
But you know still huwezi jua tu shetani.
From 50,000 acres, ukibaki na zako tatu ama 10, buda, you are good to go.
Na direga heri.
Eh.
Unajua na gava mara nyingi hata ile 1 acre haisamehei.
Si unaona hata like kama keja huku nje venye zinafanyangwa. Zinakuja zinapigwa ma demolitions manini.
Sasa usijenge, we lima, uza mahindi.
You know? Ndio wakiamua.
Ni mahindi.
Lakini mahindi 50,000 acres, bro.
Unakaingizia vizuri sana.
That's good money. That is good money.
So Wakenya, wacha kukata brother yako na panga. Tafuta tu rhino tu weke.
Ati alipewa shamba 2 acres, mimi nikapewa 1.5.
Sawa?
Saka rhino na Kiswahili. Saka kifaru.
Nitaka kifaru.
Ama?
Ndovu, mimi sijui. Ni kifaru by the way. By the way, nitaka kifaru.
Okay.
Haya, tuendelee. Have you ever heard of a unicorn relationship?
Unicorn.
Ever? Okay, ukisikia jina unicorn unafikiria nini?
No, maybe I am a movie person, so unicorn, I know it's a horse with a yes.
Horn. So ukisikia unicorn relationship.
Oh wait. Are you talking about alphabets?
Normally ukisikia unicorn yenyewe sasa unaona you're going to the right direction, eh?
Alphabets. Give me more.
So I also thought the same.
Ah.
A unicorn relationship ni let's say wewe leo umeenda na ukaoa bibi. Umeishi na bibi yako kama miaka 7 8. Mnaambiana bibi yako, "Bebe, nimekuona sana for so long. Let us invite another guest kwa nyumba."
Wait. You've said unicorns, ndio? Unaambia, wait. Does it mean that the guy brings a dude in the house?
Basically, yeah. Apparently it's a thing.
Oh, fuck.
Apparently it's a thing.
The thing for who? Who, what, and where?
Sasa unaona sasa kama wewe ndio bwana, unapewa kiti yako, unakaa chini unaangalia bibi yako anashughulikiwa. A unicorn relationship.
The hii mnanipea zile scenes za 365. Unakumbuka that kascene the lady was not.
Mimi sikuiona hiyo movie by the way.
Ah, bro, acha kujifanya. Uko au kuonanga 365?
Niliona ile ya kwanza. Niliona ile ya kwanza, hiyo ya pili mi. Nilijiambia tu it's the same same thing. Ni hizi ninja zitakulana.
Ama singleness is killing you, unaona hii ni kujitesa.
Man, hiyo time nilikuwa dry spell mbaya.
Ndio maana na shindangwa hii tissue inaishangaje mbio hivi kumbe.
Umeelewa? Now you know.
I get you now. Hii tissue roll mzima, bro. Ah.
Says the person anatusiangwa juu ya kubeba role mzima.
I get you. I get you.
Yeah, sawa.
I get
Nimewahi kukupea story fulani ya mse fulani walikuwa wanataka kujaribu hiyo kitu kwa relationship yao.
you. Mkenya.
Eh?
Eh?
Hapana!
Oh, I thought ni Kenya, bro.
Majuu. Majuu.
Fuck. Vitu zingine by the way, I once mentioned kwa a certain episode. Vitu zingine mkiona kwa movie, achia tu movie. Bale, hii ni nini unaongea? Leta ile okay.
So unasikia? Ninja ikasikia story ya unicorn. So, such a good idea. Hii such a good idea. Hata hatutaenda mbali.
Yeah.
Tutaita tu best yetu mwenye anajulikana. Sawa? Wakapanga. Haya, bibi yake akakubali. Sio huyo best yake akakuja. Umse walianza tu hiyo session, aliacha kwanza.
Ngoja. So now ni the new guy anakuja na kudishi the wife.
Walikuwa tu wajienjoy. Apparently huyu best yake alikuja mpaka na bibi yake. So it became much more of like an orgy. Walikuwa wabadilishane. But in the same room, wajinice. Sawa?
But I believe such things do happen. Hata huko.
Sawa? Haya, unasikia? It was supposed to happen in the same room. Huyu ninja si akakubali. So akaanza hiyo process yote. Anasemanga he has never healed. Relationship yake ilishanga after that. Hii ninja,
Okay. Una expect vitu kama hizo sasa zibaki surely?
si ungoje. Hii ninja ilikuwa imepack kwanza kumshinda kwanza. Tuanzie hapo. Hii ninja kwanza was packing.
Bro, hata leave alone parking. Yaani tu I just give my wife freely to me.
Si naona na umechukua nani bibi yangu.
Bro, hizi vitu
Si unasikia wakabadilishana wawili. Buda.
Akaona ikunk.
Wacha kubeba. Huyu ninja apart from kubeba, kuitumia. Alisikia bibi yake alipiga nduru zenye yeye mwenyewe hajaipigisha.
What?
Literally alikuwa scared mpaka akaacha kukulana.
What?
Literally, as in after that, like hiyo session ilisha.
Hata alijiambia tu by the time anavaa nguo, this relationship is never going to work out. Like alijua. Alisema ile kuskariwa, aliskariwa as a man.
Fuck. Eh. But hiyo ni yeye alijitafutia.
Ego yake venye ilishuka chini.
Hiyo ni yeye alijitafutia either way.
Alisema yani bibi yako anapiga nduru mpaka huko.
Wacha tu apige hiyo nduru, kata siko hapo. Bro, niko hapo napiga nduru. Na sio mimi. Yo, hata cheki if you're pumping on the other lady, manze hata huwezi angalia hivi huyo dem sasa. If ako kule
Si ndio alikuwa hivyo.
uko I mean
Bebe aliacha kumkula. Aliacha kumkula kwanza ako.
unaangalia hivi, unaangalia huyo dem uko ai.
To make matters worse, yeye alishamwaga. Ninja bado. Geuza. Alisema aliingia tu hivi kwa gari yake.
Trauma.
By the way, as in, and he never healed.
Trauma. Trauma.
He never healed. Jota alitaka kuuliza bibi yake, were you exaggerating? As in, but he never healed.
Unaweza direct kitu inakaa something you saying it's packed.
Hey, yeye anasema hata kupack was not the problem.
The voices.
Ni we mpaka unatoanga jasho hivyo.
Hata mimi siwezi hit by this.
Enye hata mimi siwezi heal.
Siwezi hit.
Hata mimi kuna vile tuki.
Mbona ni hii?
How do we
Bro, trust you me. To even convince myself to go into another relationship. To convince tu nikae hivi chini niko and whether I'm lonely, should I look for a partner? That will be hard.
After umeskariwa tu design nyingine haiko.
Todo. Todo. Because trust you me, hiyo shit itakumhaunt cause you might find a lady pia udemu ukimdishi maybe her make as much sounds as the wife alikuwa akipiga.
Akipiga.
So itakufanya nini? Itakukumbusha.
Alafu utajiuliza kwani am I not performing?
Exactly. Na the moment umeanza hivyo ukiwa kwa mechi, what happens? Inaanguka.
Inashiriki. But umejipata kwa hiyo scenario ya
You're thinking alafu you're having sex.
no, wacha hivyo Jim hamuona hafanyi anything mpaka unashindwa.
Mimi yes, I found my hivyo, but nikasikia she okay. I am not trying to sound weird. Sina by the way, sina maneno na mtu. But the lady like hey, hapana, hii siwezi sema.
Ni kitu personal.
Yes, it is very personal.
Sawa.
But I'll tell you off this.
Acha tu. Sawa, acha tu tumheshimu tu.
But either way, bro, like, can you recover from that? Surely.
Zi! But first of all, unapeanaje bibi yako?
God.
Me, I swear, unapeanaje bibi yako?
Because actually that was a bitch move. The moment mse aliagree to that, huyo ni yeye tu alichukua tu sindano akaji.
By the way, ukisoma kitu kwa novel, achana nayo. It doesn't work in reality.
Guy, if you're thinking of doing such orgies parties, make sure you're packed. Packed.
But then, sometimes it's not even about packing.
Wacha ni advice tu. Make sure you're packed. Now make sure you are not a 5 minutes man.
A 5 minute uko sawa.
Todo. Ask them ladies.
2.
How many 5 minutes?
Nani? 5 minutes baba ni kibao.
Ask them ladies. 5.
5 minutes usicheze nayo baba.
They don't know 5 minutes. Hawajui dakika 5.
2 minutes zangu safi, mi sinanga haja tena.
Ah, ushaanza.
Nilete chai.
Eh? Some juice.
Amka unia kwanza uko. Amka unitengeneze chai.
Wow. Sai. Uko una ati bado umelala nini?
Na unalala nini?
Umelala nini?
Amka, tengeneza chai.
Kila utanipanguza mgongo.
Wanawake ukapitia huko nje.
Utanipanguza mgongo.
Wanaume walijichocha kwa inbox.
Bro, acha nikwambie tu one thing. There is one thing I discovered, but that was before like I knew myself vizuri. Text na reality. Those are two different things.
Haziambatani.
Ni my raise them na njia zangu zote. Tukimeet hivi in person, bro, I was the dumbest motherfucker ever.
Haipelekani.
Ungedhani hata mimi ndio dem sasa. Kwa the lady alikuwa toka ni alafu mimi niko
You stop.
literally bro, hii na hivi. Tofauti.
I know huku men huku nje wanahangaikia hiyo kitu.
Ah, si siri.
Lakini in person, bro, nishai meet dem ananiambia toa nione alafu nitakupatia.
Hey.
Aki nilishindwa.
Wala sitizitoa.
Nilishindwa.
Fuck you, sitoi. Ai, sitoi.
Nilishindwa. Bro,
Ai.
ati toa nione nikupe.
Kwanza namfanyia hivi.
Nilikaa hivi niko
Fuck you.
mshipi yangu kaza.
Nyumbani. Ati unaenda wapi kwa mama yangu?
Dadie kwenyina.
Unaenda wapi kwa mama yangu?
Dadie kwenyina.
Ati sasa mbona una overreact? Naenda.
Bro, trust you me. Nililemewa cause I was in there. Toa sitoe niko.
Na hii ni kubeba ujinga hii.
Ah, for this.
Hii inasaiziwa eh.
Niko for this. Ah.
Mama yangu haninyimangi chakula.
Moshi. Moshi ihenya. Guy, bro, hizi trust you me. Hii kitu inafaa kuwa natural. Wewe ndio unatoa, wacha ione ukiitoa. Ati hebu toa, ati hebu toa nione.
Si ndio? Ati hebu toani. Nika time fulani hata nilikuwa naambia dem fulani manze, su niambie na Riz. Juu, okay, mimi sina shida na huyo msee.
60, eh.
Juu anakuanga hivyo. Okay, yu kwa toa tukulane. Niko sina shida like we kujieleza. Niitishe manze hata mimi nione I'm not an object.
Wewe ujaiambiwe ati hebu nidinye. Nilikuwa like ah ah. But I'm not doing this. Ah ah.
Ati
Ah ah, I'm not doing this.
Unajua mpaka kuna time hata nilikuwa nimechapa huyo msee. You're making me feel like a bitch. Literally mimi na feel sasa
Mimi the fact alitumia jina Dinya. Ah, nilikuwa cheki. It's been nice.
It's been real.
It's been real. I need to hit the road.
Not a ghetto youth.
Ah ah. Hii. No, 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 easy.
Ah!
No, not Wakanda. I mean this. Ah ah.
Not for me.
Not for me. This. Ah ah. Ati hebu nidinye. What the fuck do you mean hebu nidinye?
We don't do that. We don't do that here.
Mind you, mko kwa bed setup.
We kuna mademu ujua kuomba hiki kitu na fujo buda.
Hii kutu inamaliza watu huku nje.
Eh, umwe kuwa mpaka usinishike sasa. Ah ah.
Kutu inamaliza watu huku nje.
I know it's very weird. Men usually like they beg for sex in the beginning. Afterwards ni wewe sasa una feeling ni sasa unasumbuliwa. Nipe, nipe ah.
So, come on.
Mara tena hata wewe mi hapana hii kitu.
Come on.
Ah ah. But I find it very weird, like kwa text ni unakuwa ukiomba hii kitu na fujo.
Uko yo, come on, nini nini nini.
The moment umepewa and then mko in a relationship and then mmeanza kuwa comfortable.
Oh.
Ku change. It stops now being
You borrowing. Now it's her borrowing.
and then ni sawa kila mtu yuko na needs. Mi feel ya madem ni ka round 1 inakuanga tu appetizer, yani twende. Niko ati we.
You're done like wewe ushamaliza tu nini yako.
Manze unataka kuona tu ka series kako.
Uko anakushow.
Si twende.
That was just a small run.
Kunywa kunywa maji.
Sip tea. Sip tea.
Tu.
I'm waiting for you. I'm waiting.
Ama umejiekelea hivi bed tu.
Pia hata kama usinikumbushe. Bro, these things.
But I don't know hiyo infatuation ilikuwa wapi. Like there's a time tu ulikuwa unasikia mkono.
Si ni ya wakati ya adolescence tu imeanza tu hivi vitu.
Saizi mimi nakanga tu chini niko it's essential for a fact, it is very essential.
No, for now, hiyo urge ndio haiko sasa.
But hiyo
You know, the thing is, tuligrow tukiambiwa sex is bad, don't do sex, blah blah blah. But now, you know, psychology works like an very different.
Vice versa.
Nikikwambia stop, don't do it. In short, I am telling you, fanya vizuri.
Mbona fanya.
Nikikwambia haya kama sex is not bad, but no, lakini now household zetu,
Ndukagerie.
don't even try to think about it. Don't try to fanya sex bana.
Maua. Ni sawa tu.
But anyway,
Sawa, tuendelee. How delulu are you?
Am I supposed to rate that?
Yeah, just At it. Okay, who is the most delulu person you know?
Aha. Who?
Buddha.
I don't think you.
Kuna dem I think alikuwa amekukrashianga
Eh. Okay.
kwa mazishi ya best yenu fulani.
Eh.
Huyo, that is one example of delulu.
Mhm.
Umemjua?
Eh.
Umemjua?
Yeah.
Haya. Now I'll give you example of delulu. Unakumbuka wakati Kibaki alikuwa amekufa?
Eh.
Yeah? Unaona mzee alikuwa amejitokeza akasema yeye ni mtoi wa Kibaki. Mind you ni Mluya.
Eh. Unashangaa na
Na
zimetoka wapi?
Buda. Huyu msanii alikuwa ameleta ngori. Unaona wakati hata unachukua wakati Kibaki alikuwa amekufa kulikuwa na mass speech nini nini. So unajua obviously watu wenye wanapewa microphone waongee is the who is who. Huyu bishop amepewa na nipige kesi ni YCK ama sijui ni wa nini. Aongee. Ninja haijatokea inaenda kunyang'anya hapo bishop.
Mike. Akisema ha.
Ati let me talk to the nation about my father. Acha niongee.
Which father? Which one?
Sasa amekuja kushikwa na mabodyguard. So huyo bishop, I guess anakandia bishop ako na akili. Akasoma to the room haraka ako, no, do not beat up our son. No, msimpige. He's very confused in these trying times.
Mbona hata anacheka kwa hii story?
In these trying times.
He's very confused.
Mind you, hii time huyu mzee ako na nywele, lakini na huyo alikuwa na kakibaki kwa umbali. Sawa? Mazishi ya Kibaki. Sasa mazishi. Ninja haijaamua kunyoa kipara. Unajua Kibaki alikuwa
Kwa serious.
Ameenda tena podium tena anataka tena kuongea tena. Acheni ndio ni my father.
Munisikize, munisikize.
Baba yangu, baba yangu. And then sijui familia yake ikaamua kumkujia. Something of the sort. Wako like, "Acha kutuaibisha." Hapana, kuko na pesa. Hapana, nataka kuongea. If I am not wrong, if it serves me right, I think the family they ended up giving him something. I think. But that guy was so identical to Kibaki. Buddha ile kabisa.
But the tribe is saying no.
Yeah? The tribe was saying no. The tribe no. Everything else.
Yeah, very true. Unashangaa.
Lakini hiyo kunyoa. Like that's how the Lulu people. Let me give you an example. Saitoti. He died. Sawa. Hii hata ilikuwa all over TV and everything. The child was not his. Alikuwa wa mtu mwingine. Saitoti ndio alimbring up. And it's fine, it's fine, haina shida. Kama huwezi zalisha huwezi. It's okay. Wakati Saitoti amekufa, Saitoti has generational wealth. I want you to know that. Wazazi wao mzee wanatokea. Ati tunataka mtoto wetu. Kaa ni wewe, utarudi kwa wazazi wako. Mimi unitoe kwa generational wealth mimi. Ah, we umbwa wewe, kwenda wewe. Ah, we kwenda. Nini?
Uko. Toka.
Mi hata hakuna kuwe. Mi hata hakuna kuwe.
Ah, sini.
Hata siangalii.
Ah, check. Rich. Poverty. Rich. Poverty.
Buddha.
Ah, wewe zidi.
Having hiyo hata hiyo kuangalia hivi poverty.
Ati this is your don't.
Kwanza niko mnakuja kuniharibia ati najua ni ukweli mnaniharibia. Toka.
Mnanirudisha kwa shamba mimi.
Hapana. Hapana. Ati unajua walikuiba. Najua nilikuwa wakiniiba.
Mulisikia niko na shida.
Wewe umesikia nilitoroka.
Sikuwa na shida mimi mkiniiba.
Hii miaka yote unafikiria sikuwa najua?
Ah, by the way, mi bro niibiwe.
Nilikuwa najua.
I'm not saying now if I was younger. Saizi msiniibe. Oh, don't. Niibiwe. Nijipate niko mahali pazuri. Kenye nataka iko. Bro.
Ah. Why? Alafu eti mnakuja baadaye ati unajua Ulipotea ukiwa mdogo. Najua. I know. Si nilikuwa na nyinyi nikikula hizo mashida. Si tulikuwa tukikula githeri kila siku. You think sikuwa najua tulikuwa tunakula githeri? Sasa hata wewe kama mama yangu tunajua ni mama yangu. Unataka nirudi wapi huko? Hamna shamba. You know, there's good the but hey, acha nikwambie.
Hey,
I will not judge this guy.
bro, money. Hey, pesa. Money can, yani it can turn things hivi.
Ah.
Hivi. Of which either way, we go as in, we go to school, usome, upate nini? Kazi.
Gani?
Kazi ikupe nini? Pesa. Already uko kwa pesa.
Uniko kwa what this, but hey, I want you to understand this.
What else do you want?
This is not money. This is generational wealth.
Generational wealth. Yani hii hata wewe udedi na uko na watoi.
Alafu mnitoe.
Bado hawa watoi wanasukuma hiyo mali.
Ah, wewe. Stop being delulu, eti mimi ni mtoto wako.
Bro, I don't know you.
Delulu wewe. Sikujui.
I don't know you.
Sikujui. Guy.
Sikujui ni by the way, hata kama tunafanana.
Mimi sikujui.
Ah, mimi sikujui.
Sikujui, sikujui, sikujui.
DNA for who?
For who? Nani amesema?
Eh? DNA for who?
Nani? Nani?
Eh? For who?
Nani ameongea? Naruka hiyo.
Ati but you know we can go and do some ati we can go and do some test for you to hapana.
Ah! Ah! Hapana, hapana.
Sitaki, sitaki. DNA yangu ni iko pale.
Si ulikuwa unakula githeri eh? Umaskini ndio ulifanya usiweze kunitafuta hii miaka yote, si ndio eh? Mimi nirudi huko. Nawe kwenda.
But then do you know at some point things do work hivyo.
Eh. Kwani ni siri?
Very true. Like huku nje, most parents end up doing ile kitu wanajua itawa lead to such situation. Okay, not parents, let's say people. People go and have sex.
Eh.
Si ni kweli? Una have sex unasikia fiti. Mtu anakuja, yeah, not ready.
Eh.
Okay, it happens at some point for some people.
Eh.
Upate wewe like uko nini? Ready. Umefanya nini sasa? Ati umeza, alafu mtu ukamtupa.
Tupa.
Bro. Si uabort tu. Mbona okay, I'm not saying ati I am supporting abortion, but why throw a kid somewhere in a forest?
Eh. True. Buddha, okay, unajua bili ya kuabort mtu inafaa how much?
Unaona? I don't know.
Take a wild guess.
Bro, mi hata nikiguess I don't know.
Haya. Bili ya kuabort inafaa kuwa tusu. Inafaa kuwa how much?
Maana mbele.
Ah, Buddha, mnadanganya.
Unasema P2.
No! Ya kutoa mimba inakuwa tusu.
I don't ask how I've known the price, lakini
Sawa. Unajua watu huuziwa how much? 6K, 10K, hata 30K.
Mbona wanauza that expensive?
Because we know you need that thing.
Oh yeah, they are taking advantage.
Yeah.
Hey. Wow.
Una get? There's a sindano saizi kwa gava inakuanga free ya kudunga watu hii. I won't mention the hospital. Huyu best yangu alikuwa ananiambia kuna mtu. Walikuwa wanauza hiyo sindano eti 15K. Wakabuy only for them kwenda kwa gava, kumbe hizi sindano ni free.
Ni free. Fuck.
Ati juu eti ni ya mtoi. Unaona sasa sindano wetu tutakudunga nayo. Unaona kudunga mtoi nayo haina haja. So si tubuy tu sindano tudogo tu twa mtoi, tuzuri tu. Mtoi asishinda akilia.
Ni all those people wanauza hivyo. Aki mpigwe viboko zenyu huko nje.
But remember, the people when you wanna buy somehow have money. So the reason why most people do not, they end up wakitupa watoi kwa misitu and all that. It's because even when the chance was presented to them of aborting, the people who could have given them those tablets, the people who could have consulted them, wamerusha bei yao juu sana.
Juu.
So see,
So they just end up giving back.
by the time napata hii 6 7K, 4 5 months are gone. At this point kila mtu anajua niko na ball. Kuna best yenu unajua chenye alifanya. Unaona penye alimalizia. So sometimes I'm not saying it's good, but
Okay, we are not advocating for anything.
we're not advocating for anything, but I'm saying how it ends up working.
Guys, by the abortion, by the I normally say, if you feel like kuna makosa imefanyika, Si kuna like a way you can know 3 days later after the incident.
Watu si werevu hivyo vile mnafikiria.
Sikatai, but okay, at some point by then like okay, kuna watu like I think watu tu wanafaa hii common nini, like a common knowledge, wajue hizi vitu.
Yeah.
3 days after you having sex na ushuku, Si the hormones are already present. 3 days, because that's 72 hours. Na huko ukijua kama if it's going and taking a test ama nini. Wenda ukika ukijua, unajua of all possibilities za kufanya nini? Za kufanya hiyo kitu.
But
Kama mtu angine mtu wako akubali ati makosa, sawa. But tena enakanga chini niko, even for some, even like don't even try.
Buddha, me I'll tell you for a fact. Nasemanga makosa inaanzianga hapa. Makosa inaanzianga na wazazi wetu, our education system, and sorry to say at some point even our own religion.
We've even told, even I guess we've ever had an episode tukiongelelea such things whereby our parents tell you don't do this, but they never tell you what it will lead to.
True.
No. Because I believe saizi era yenye tuko, at some point our parents do try to like bring us up in the ways they were brought up hizo siku.
Ma 1970s huko hivyo. Na mama yake naye alizaliwa 1920, nikaa nataka
Hakukuwa na kukukuota ya kudanganya wasichana wetu. Hakukuwa na Lamborghini ya kudanganya wasichana wetu.
Like unaona na mi husema hii, when I started probably having sex, I think I was probably 17, 16, there about, I can't remember. Thank God.
Buda ulianza upoko mapema.
Thank God. That first time ilikataa because I was so afraid. Sawa, no condom, no nothing. By then, if you asked me ati pull out ni nini, sikuwa najua.
Wewe ni godie godie.
Chances of huyo dem kushika mimba would have been very high.
Ah, very true.
Sawa.
Very.
By the time now I'm coming now sasa kuja kufanya hii kitu, was probably with someone mwenye alikuwa ameanza hii game mapema kunishinda.
Boy.
That fuck you. You piece of shit.
I just had to. Nisamehe.
Sawa. But then sasa nakuja sasa ku try it out. I think I was heading to Campo, if I'm not wrong. So that thing happened. Mi nilikuwa nimestuka. And I remember mtu ndo aliniambia ukisikia ka feeling fulani toa nje.
Experience.
That was experience.
Experience.
By the way, that person ndo alinifunza about that. Na yeye ndo aliniambia itoe. And he did that. But because it was my first time, I was so afraid. Mi nilikuwa nafikiria ako nayo. Siwezi ongeza what this person did. But kuna kitu alifanya akaniambia uje mwaga ndani. Hii kizimu nitakuambia what she did. That thing has happened to me na wasichana wawili. Haujamwaga ndani. I'm like,
Guys, if you have more info regarding to this, kindly comment.
I swear. Unaona? Huyu ni dem mwenye alikuwa na experience. Alikuja kuniambia the reason yeye alikuwa na experience kuhusu sex and all that. Alikuwa na 4 older sisters. Walikuwa wanamwambianga cha kufanya.
Oh, makes sense.
Unaget? So she knew, she understood what she was doing at the time. Yeye alikuwa asha learn. Mimi by the time mimi nakuja kuingia campus sasa, wakati napatana na mjinga mwenzangu. Sawa?
Madodhi tu.
Ndio mara yetu ya kwanza tu tunajaribu hivi. Sasa tuko tu tulikuwa tunameza P2 daily. Juu unaona what happened? Tulikula na day 1 tukameza P2. Juu ya kustuka tukajiambia tutaifanya hii kitu tena. Sawa
Uongo.
Sawa.
Uongo, uongo.
I remember tulikuwa tumetoka class. Tukameza yenyewe tukasema mazee hii kitu hatuwezi.
Bro, let me tell you.
Tuesday, huyo dem akaniambia, twende tukakule hivi lunch. Tukaende hivi lunch.
Lunch mnakulia wapi?
Sasa ilikuwa mahali karibu na kwake. Ako like, twende basi hivyo kwangu.
Oh. Of course.
The true. The true tena amemeza tena nini? Kitu. Juu unamwambia yeye nimemwaga nje. Uko sure? Uko sure? Okay, juu hatutaki kurisk. Haya tuende nini? Kitu. I remember tulikuwa tunakula naye hiyo story. Tulikuwa sana, then we ended up just being friends. Tulikuwa tunabonga naye hiyo story nikiwa around third year, fourth year. Hiyo time before ni graduate. Man, tulikuwa tunajiuliza ni nini tulikuwa tunafanya mbele ya Mungu, because hii ilikuwa nini that we were doing.
Nyinyi tu ni Mungu alikuwa amewashikilia.
Mungu, because mbele ya Mungu we were all stupid. And hiyo ni kitu yenye mimi husema. But the living God, if I ever get a girl, Wacha aseme my dad is embarrassing. Mimi nitakuwa nikimpiga reality.
Ah, bro, fuck.
Ati unaenda?
Fuck.
Ambia boy wako akukujie kwa hii nyumba basi muone naye. Na I know I was 17. Najua mnaenda kukisi naye pale hivyo nje. Keep it in that zone.
Mkiambiana I love you, you know.
Just keep it in that zone.
Oh.
Once umefika, rather than kumkazia, cause majority of the children who I have na mabeste wetu wengi sana wenye wamekaziwa excessively na wazee wao were the first people kushika mimba.
Ndio unaona wanaenda kufanya shit.
They were the first people to get pregnant. Wale mabeste wetu wenye wazee wao, they were much more liberal. Mmoja mpaka wa leo tunamjudgingi. Tukiwa high school, huyo mtu mama yake alikuwa ameanza kumwambia kunywa hii, usikunywe hii juu ni pombe mbaya. That guy still up to date drinks. Sionangi kama ako mahali pabaya vile. Simuonangi na chavi, simuonangi na miraa, simuonangi with any. It's how you talk to your child. The daughter ya huyo mtu hakuzangi pombe.
Kwanza if kuna kitu wazazi wanapendanga kusikia. Spare the rod.
Spoil the child.
Spoil the child.
Ah, those things don't work.
Bro, that was the famous line nishaisikia na wazazi wangu. Spare the rod, spoil the child.
Thukia mwana.
Sasa unapiga mtu hivi ati kwa like a mistake that you've not even educated the child about.
And then unamchapa we mwenyewe ni mtu huyo ameishi for this planet like 3, 4, 5 years. Unataka ku na experience ya like a 20-year old like.
Kashini, this actually reminds me. You remember that guy alitoka ku nini for the nini circumcision? This guy anaishi somewhere nini close to kwenyu. You saw how we did things, yani tukimwongelesha vitu. Nika tukimwongelesha. We brought a fucking condom. We bought weed. Don't ask where we bought weed. We brought what else? I guess it was really condom and weed.
I think.
We opened and showed him how to wear like a condom, because trust me, people look nje, they fear to use a condom. Sio ati juu ati condom is expensive. They don't know how to use it.
True. But then before mimi nijue side gani ni gani.
They don't know how to use a condom.
Haki ya nani? Hata mimi sikuwa najua which side is which.
Yeah, they don't know how to use it.
Kwa sababu unajua hiyo kitu unaweza weka in either way.
But watu huku fikirianga ati hiyo shit tunaivanga tu ovyo ovyo.
Come to think of it, by the way, unaweza ifanya in any direction.
Cause I had, anyway, it's educational. I had hiyo tip ya condom. It's not supposed to be tight.
Ako kahewa kanafaa kubaki
Inafaa hiyo hewa ibaki hapo.
Watu hawatakangi.
Muda wake amevaa na socks ya mguu. Hadi kidole inapenya nje. Literally. Serious, by the way, huku nje watu hawajui.
Let me remind you of a story. Aki, Mungu aki we were stupid aki nani?
Useme uli blow condoms.
No.
Oh.
Una remember best yetu fulani who ended up dem yake nikaa alishika mimba. But there was a story behind hiyo dem kushika hiyo mimba. You remember that story? Umeikumbuka? Unaishika shika.
Niko hapa tu. Anyway, endelea.
After high school tukiwa bado mboki.
Mkundi.
Kuna msee alichangia.
Ah,
Let me give you the story.
Fuck.
Umse, we have I think he came for one kutoka kwangu. I give him a fresh one and then there was another one nilikuwa nimekata but sikuwa nimegusa.
Ulikuwa umekata.
Yeah.
The package ama the condom itself.
The package nilikuwa nimekata.
Ah.
Sawa, nikamwambia hata hii nimekata but sijaigusa. I'd done that like 2-3 days before. Kuikata. Nilikuwa nimetiwa form.
Hiyo si imeingia hewa ikaingia hewa ikaingia hewa.
Bas! Exactly. Hii ninja ilienda nikaitumia.
Fuck. Ile bro inatia.
Now that I think, unaona, but no one taught us hizi vitu. Unaona, no, hakuna mtu alitukalisha chini akatuambia you do not do that.
Come to think of this. Our first live audience will be parents.
Hizi ninja zitatuvuruga na miti.
Bro, Miss Jan.
Buda tutatolewa kaka shamba.
Sio, no, sio our parents.
Parents wa like watu like tunajua. Bro, these things are common knowledge. No, by the for fact, wacha nikwambie tu ukweli. You've done psychology. Mimi I don't know shit about psychology, but at least hapa pale sitalemewa. Kuna kitu na ukiambia mtu kitu na umshow madhara ya hiyo kitu, ndio atakuelewa nini zaidi. Unaona? Yes, watatupinga juu of course we are young, we are not, they'll end up saying hatuko wise kama wao.
Wow.
Cause hiyo ndio neno wanatumianga for some.
Actually, makosa kubwa inakuanga nini? Unaona mtu ikiflow hivi, never try to revoke the flow of water. Sawa? If mtu inaenda hivi, wacha kujaribu kuirudisha kwa hivi juu. Ita overflow, itengeneze ki waterfall iangukane.
Tunasaka young parents.
Una get?
Tunasaka young parents.
What usually happens is people tend to neglect the fact that mimi ni mtu so sitafikiria sex. When I'm a teenager, the only thing that rings in my mind ni matiti na matako. Nothing else. Nitambao at anything. Hutaki that's the bro, high school nilikuwa, I swear.
Anything. Wait, you've said anything. Is it besides titties and haggers?
Hapana. Bora tu ni opposite gender.
Oh, ah, sawa.
Mi sina shida.
I just wanted the clarification.
High school tulikuwa tu tunakaa hivi. Yaani ninja tu tunafikiria tu ngono tu. But besides the point, we'll have that discussion.
For some boys school, walikuwa ngadi wanaromboseana. Boys school.
Fucking you guys were stupid them days.
Yeah, very.
Tuendelee.
Yeah.
Actually, on this relationship issue. Do you know men are actually, and this is, I'll even give you a story as to why.
Men are actually.
Currently, do you know relationships are run by women?
Yes. And okay, yeah.
So, I'll give you like 3-4 scenarios, and then now I'll show you why men are running away from marriage. People think this is a joke. I'll give you a scenario. Juzi, Andrew Kibe, who everyone hates, came out and said, men nowadays hawataki vitu na ndoa.
They're being bitches.
And he was being very specific. Men do not want to get engaged. So, we have a scenario right now, penye, women are the one who are controlling the narrative. I'll give you a scenario. Kamene Goro, and I won't be afraid to say this name, goes online, tells women, date whoever you want to date, be with as many men as you want to be with, blah, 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 blah. Sawa. We have another lady who is there who is saying, we have this narrative that is being pushed. Men are trash, men are nini. We have these narratives of they should pay the bill, they're not man enough, they're not all these things. What is happening in the online community is mwanaume anafinyiliwa excessively sana. Hii kitu impact yake sasa ndio imeanza sasa kusikikana. America is usually the first countries kufikiwa na vitu kama hizi. So they started realizing there's a lot of single women excessively. I'm not joking, ile kabisa. Like there's an issue. Mpaka people are like, no, there's a problem going on. Sawa? Because everything is a man should, a man should. So a man amefinyiliwa to a point. Juu ukienda koti unanyang'anywa everything. So men have just withdrawn back. By withdrawing, a lot of women now are beginning now to become very single. Now America ikagundua hii kitu. Wakaanza ku create places, events for free. Single men, single women, come, we mingle. Everything is all paid for. All you have to do is just come. It's like a party.
And mingle.
Yeah, come. But the essence of it is just date. Just get to know someone. Sawa. It did not happen once. It did not happen twice. It happened like 5, 10, 15 times. They realized something that was going on. Budo umenipe homa. For every event, 600 women were showing up. Only like 10 men were showing up. 10 men.
10.
10 men were showing up. How many women?
6.
600. 10 men are showing up consistently. So the question is, yeah, do you know what every man was saying online?
Huku men tunaumia bwana.
Why would I go put myself in a scenario where the end result is me losing? Tugombane kwa hiyo nyumba.
Sure.
Unaona saizi majuu, if you go and you fight with your lady, Mvurugane tu. Kuvurugana you happen. Mapolisi normally wataitwa. Wewe ndio unaambia utoke. This is a house that you are paying rent for. If she says anything, yani hata afikirie tu ile mmeudhiana. Aseme hata ulikuwa umejaribu hata kumnyonga. But that's done. Every guy was saying the way the world is being run right now, I cannot even speak. Unaona sasa mimi niseme I need my space as a man. Oh, he's toxic. Oh, he's all these things.
Aha.
Oh, he's wanaume wameanza kurealize hiyo kitu and they're like, fuck no, mi sitaki.
Facts, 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 facts. Bro, let me give you a story. Something relating to that. I'm not being ati biased ama kuwa stereotypic ama kuwa what. But do you know at some point ladies only want, yani kwa hiyo relationship wasikizwe hata like na mashida zao. Sisi men hatunanga hiyo chance ya kuji-express hata, cause let me tell you one. And I remember I even told you this story. I don't know if I told you. There's a lady I was dating. But if you're gonna find about it, sina issue.
Fuck you. Ni mimi nimesema si eh.
This lady, I was at my lowest. Ile mbaya. Point hata maybe in a week. Tuseme in a week ningepata two, maybe even less than 1,000 in a week. Mind you, I'm doing what? I'm dating. No.
Shit, hapa hakuna kitu.
I'm dating and I'm also taking huyu dem wapi?
On a date.
Out. And I'm not taking her to Fritas ama Sonford. Sorry to state the names. I'm taking her to somewhere. At least hata mwenyewe pia you feel hiyo place kuna venye tunasonga songa.
Tunasonga songa.
Unaona? So after like after tumeenda hivyo, the lady at some point naanza ku go through my own breakdowns. So inafika point I feel kuna venye inanifinyilia. What do I have to do? I have to open up. Unaona? Niambie udem, there are things that wewe mwenyewe unafanya hazinifurahishi, and in the state I am, I feel kind of affected.
Yeah.
Unaona? Cause I don't want to think about this na kuna hii ingine nani inanikula kichwa bado.
Inanisumbua. Eh.
You just want to deal with one mpaka uifigure out. Heri hii moja iishe, ingine hii ingine ingie.
Hii kwanza ni unavoidable kwanza hii.
Unaona? So I remember even I told her, at the situation I am in right now, job yangu iko chini, sipati kazi. After me kuji like open up people for a while, guess what she ends up like akiniambia. Sasa ati nao jumejam hivyo vile sasa unataka ati nikutafutie ati kazi sasa mimi. Niko wait, wait, wait. Niko wait.
Ai.
Bro, dem alinishow hivyo.
Eh.
Unataka sana nao sasa mimi nikutafutie ati kazi.
You wonder why tunajinyamazia.
Nilikaa hivi niko
Ati ngoja umejaa hivi vyote sasa unataka sasa mimi nikutafute. Like after umeopen up.
I remember like tulikuwa na argument gani hiyo siku.
Eh.
Siwezi recall poa. But she ended up akiniambia something yani ina relate to unataka nao mimi nifanye nikutafutie saa ati kazi.
Eh. Mimi nitoke.
Nilikuwa like wow. And you know funny thing, after hiyo ndoa ili okay, haikuwa ndoa. After hiyo relationship ili crash.
Eh.
Vitu zangu zote zilienda straight hivi.
Zikafunguka. Eh. Tunajua penye shida ilikuwa lakini hatutataja, hatuta get the personal info.
Vitu zangu zote straight zilienda hivi.
Eh.
Straight. Literally nikienda hapa, unaenda hapa, unaenda pale,
Eh. Kumbe zilikuwa masaibu za mtu.
Bro, mimi by the honestly nilikanga chini paka I even told, like I told you. Mbona relationship yangu na nani imeisha, vitu zangu zikafunguka. But I don't like ku sound ati ni kama niko ati delulu ama nini.
No, but those things do happen.
But they do happen cause I remember hata ndio to break up na yeye, ni yeye alibringingi issues hapa na pale.
Eh, hiyo hata Mr. Kata. Yeah, I remember.
And it also got me to a point where hata kidogo ningekuwa suicidal and stuff. But tena unakaa hivi nini kidogo, unaona tu mlango ya kwanza, ya pili, ya tatu, uko hata wewe kwenda hii ingine hii ishatosha sasa.
Kwende hata ikotoka. Yeah, and it Happens in life, by the way.
But things do happen because I do believe huku nje men are struggling in relationships, but they never speak up because akiongea atafanya nini?
A lot.
Ataachwa.
Na atajajiwa.
Na atajajiwa. But then mimi nasemanga tu ukweli. And ever since then nikiipata like nikijipata in a situation uni dem napenda na naona kuna venye tuna date, like a date, naifanyianga hivi kwanza.
Me, I'll be honest.
Chill, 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 chill.
If there's something I know for a fact happens in a lot of relationships, is emotional torture.
True.
Men go through that a lot. And women know how to, emotional torture siwezi kukuonyesha.
True, true. You don't even have to show it by the sio uongo.
And then you know it's hard to explain nafanyiwa hivi. Nafanyiwa hivi na.
Mi bro, mi nilisemanga tu ukweli. Ukitaka ivunjike, wache ivunjike. But mimi kunyamaza, I'll never do that.
I can tell you for a scenario, I know someone with a very huge career. Amevunjwa in ways you can't even imagine.
Na hiyo relationship yake.
Buda, this guy drives, ana drive Range Rover. Wewe unasema nini? Upatane na yeye. Umuone na Range Rover. Ah, Buda. Ah. Life is going well for you until akae chini.
Akuambie sasa what's happening.
Until akae chini na wewe akwambie hii story hata tu nikakubuyia kahawa. Until he sits down with you. You will realize what fully and mimi since 2020 I never dated, I don't know until when. And up to now I find it very hard kukua like
Yani it's like you're really committing.
ati trust.
Very sure. Hata mimi saizi niko ile spot ya
It is what it is, man. Sasa ingine.
Because yes, I've met good friends still, and I've also met people who are my match, and others even who wako like, yani msee tu mmejuana like for long, but hashow kama akona any ish ish, but still niko
Shetani nakuona wewe.
Dodoma wageria kuga let us
Crumbles.
the devil is out there.
Ndio huyo another one.
Ashafika.
Reke tũthiĩ.
Reke tũthiĩ nake rĩu. Bro, trust you me. And that's why you even find men, married men, who live with their wives in the house. Amefika hivi tu kwa nyumba early, maybe ameingia 6. Akwacha nifike kwa duka narudi.
Kwa ba.
Ama weekendi hana like hayuko job. Like a new man go.
Heri atoke. COVID.
Yeah.
Acha nikupee tu an instance. There's a time I was working for Gender Violence Recovery Center. This person alikuwa ananiambia COVID ilifika akajiuliza kwani watu wanaishi aje huku hivi nje. Do you know COVID was the first time penye huwezi toka nje, huwezi fanya nini, unakaa kwa nyumba. In equal measurement, huyu ni madha alikuwa ananiambia, in equal measurement for every 5 females walikuwa wanaingia eti wamepigwa na bwana zao, watatu nao walikuwa wanaingia. 5, okay, men are stronger, so that's why the males are 3. 5 females wameingia wamepigwa na mabwana. 3 males nao wanaingia wamepigwa na mabibi zao. Na ni vita mpaka unaona huyu mwanaume.
What kiblock hivi?
Na unajua when women come to fight, they do not fight fairly. Organ yenye inagongwa ni yenye itagongwa. Ye hajalingi.
Wanakujanga zile za
Na ye hajalingi eti makende ni hiyo haituguzangi.
Lakini mbona hiyo ndio wana target sana sana by the way.
Huku kwingine inakuanga tu free ground.
Na watargeting hiyo mbona sana sana?
Mimi, anyway, they are just, wacha tuseme they are just ladies, but ni sawa, it's usually how they operate. Alikuwa ananiambia COVID, yakafikiria ni yeye peke yake anajionea hii scenario. Until Kenya wide inatokea tu vita ya makarao mpaka wameanza kuteta. Bro, makarao 2020 walikuwa mpaka wameanza kucomplain. Tumeacha kushika wezi. Tuna deal sasa na ndoa za watu.
Relationship sasa.
By the way, kuna time walikuwa wameleta cops, walikuwa wamesema ilikuwa imefika mahali hatuna wezi. Daily si tunaendea tu bibi ya mtu ama bwana ya mtu tumtoe kwa nyumba juu wamepigana, because watu hawakuwa wamezoeana kukanishana kwa nyumba. Why? Walikuwa wamepata avenue ya kutoka ni kwa bar ni nini, but they always had issues going on. Majority of our generations tukiwauliza about relationships zao na wazae, They will tell you majority of my friends, and sorry to say, do you know kwa squad yetu nioni mtu mmoja ametoka from a healthy family?
Mm.
Mmoja.
Sure.
Buda, mbogi yetu yote.
Ni mmoja tu.
Only one person anaweza sema me, my dad and my mom hucheza kwa nyumba, if they talk mpaka naibikanga tu because they are so happy.
Only one.
Only one.
Only one.
The rest
Ingine hii ni mkundi tu. Iko tu.
Mkundi tuko tu. The people, the other people who are by proxy close to us, who probably have the father and the mother, wanasemanga hata hivi tu ningekuwa nyinyi tu masingle family, cause zile vita wanajioneanga kwa boma zao, wanakuanga like, what the do you know? I look at some of, sorry to say, some of our people just around us, close friends, when they have like both people, hata mimi nakwanga hivyo kwa sababu waliachana, cause what the fuck is, to be honest, there's sometimes I look at some of my friends wenye wazee wao wako pamoja, I'm like, if hii ni ndoa hata mimi sitaki.
What's Yeah, sure. What's happening? Okay. Kuna difference ya kuwa pamoja and there is peace.
Yeah.
But now kuna hii ingine ya mko pamoja, yes, but the house is never chilled.
Lakini mtu mmoja akiingia, yani mpaka atmosphere ina change, man.
Yama tu roho.
Gĩathũkana nĩ gĩate gũkũ.
But okay, I don't know what's the remedy to all this. 'Cause mwanaume akiamka aongee, like ameshajajiwa instantly.
Mi husema let's take things back to the basics.
And that's why utakuta at some point pia ladies like wako na hii time yenye wanasemanga they don't want disturbance, they don't want this, they don't want that. Unaona? Si hii time yao hii this monthly days yao.
Mi kwanza tangu this Me Too movement started, ai.
This movement, like apparently utakuta like most men have an issue with it 'cause already hata wao like wakiwa na issues zao, the same people wale wanataka kusikizwa hawataki kukupay the attention kwao.
Kukusikiza.
That's why unapata dem akireact hiyo point, most men end up reacting.
Yeah.
Unaona?
It comes from
Oh, mbona wewe nikuelewe hii ni hii akili kujiekelea una hiyo, like men tunakujana na propaganda mingi.
no, me sema let's take things back to the basics of where they were. A family haifai kuwa na with all this complicated. We can adapt to things, but tuache kuifanya like I should provide, I should fanya hizi vitu zote. A real man is, you are not a man, shut the fuck up.
Now, apparently, ladies want the guy that the society believes should be behaving. But they don't want the version of a woman that the society wants.
Alafu unaona hii time yenye tulikuwa, kuna time I was talking to some friends of mine, ladies, walikuwa wananiambia sometimes watu husema I want an understanding man, nini nini, all that.
Yupi huyo?
And then unasikia penye waliniambia wote, but I also want a man mwenye hanipigi patako. Fanya hii. Like anataka mtu mwenye,
Okay, someone who's aggressive and someone who's maybe someone tuseme, yeah.
unaona? Sasa unaona uko conflicted ya hizi vitu tuliachia wazazi wetu, wa kuka yetu, nini nini, and it's okay, but you're trying to make me a weak man because siku hizi the man has been told to be weak. But then again ukikaa chini nao wanakuambia, ai, mimi sitaki mtu mnyonge tena, nataka mtu mwenyewe nikianza moods ananionya, we hanipigi lakini
Yeah. Yes. Actually, I have a friend also. Okay, not really a friend, it's someone I know. Ananishowingi like ye anataka boy humchapa.
Okay, what the fuck? Okay, now that's too much.
Ojo, like nilimshow nini?
Yeah.
Akio umerogwa roho safi tu, umerogwa, umerogwa.
But maybe hiyo ndio amejionea kutoka kwao.
'Cause this one actually might bring a point of udem kitu alilelewa nayo.
Maybe amelelewa na hiyo kupigwa.
Maybe their dad anachapa the mom and they still end up together.
Together.
Because at some point, all I know, ladies are attracted to huyo mwanaume ana show yeye ni some aggression, unaona?
Some aggressiveness.
Because for fact it's one. Most ladies don't prefer a guy mwenye ako chill. But still, ukikuwa chill, ama usikuwe chill, it's a problem.
They advocate for that chill guy, but deep down unataka tena.
We want a guy who understands, who understanding.
Anataka walai utachezwa.
Who understanding.
Anataka ule mwenye ana wewe once in a, and by the way, the people who are telling me this are corporate people.
Who
People doing very well. They have their own careers, everything. And they were telling me, I don't want mtu mwenye ni soft eti ni mimi nimemkalia. Like asiku, and this was their point. Asinipige, but I want you to have that ile uzee ya kitambo ile ya na ndauga ndĩrenda cai gũkũ niĩ kana
Magũrũ me igũrũ wa metha.
Unaona ile na ni wewe umeniita hapa hivi utakula kofi.
Utakula kofi? Utakula kofi? Na baadaye umeniita hapo utakula kofi by the way.
Na
Utakula kofi?
ni umeniita hapa
That guy, huyo mzee alikuwa tu straight yani tu.
ama umuione ile
Hizi vichi by the way utaumia yo.
ama umuione hii mimia ati kuka yangu ameingia kukosa chai. Amebeba stool. Amepiga shusha hapo na stool.
Why? Anapiga goli na stool.
Hakuna chai.
The fuck?
Nimetoka kufanya nini kama mwezi pika chai?
Na ti ate mashani utire kana ki.
Ati no, the meme was wanaume wa siku hizi are not good.
Yeah.
And then wanaandika hapo hivyo ha ati in 1960 after ati amesahau kupika chai.
Anataka kufika chai alafu mzee akafika. That is too fuck. No, yeah, that is. Ai. Ah, hapana, this is not too much. Stool.
Buddha, me I can give you, and I'll tell you this for free. My great grandfather, that guy was an asshole. Amewahi kuja ati chakula haijaiva. Sawa, ndio ilikuwa inaenda kuiva sasa. Na ilikuwa nyama. Ugali ilikuwa ishaiva, so stew ni ile tu ya mwisho. So akakuja akauliza, so haujapakua chakula?
Kai.
Akaambiwa zipe tu dakika 2 ndio ziko sawa. Alikaa hivi akasema, ah, ndauma wera, akapiga sufuria teke.
Ikiwa tu kwa moto.
But that guy naambiwa he was an asshole. Ile life life.
Enyewe hiyo ni asshole, sio ati nini.
And this was not the first time he ever did that. Angekuja jioni ametoka kukunywa. Akianza kuimba, nyi jioni hiyo nyumba hamlali.
Chakula ikuwe kwa meza.
Ati kwa meza ni akiingia na nyinyi mko nje.
Literally.
Ni atawaita na register akijisikia kuwaita. Ni mnalala nje. Do you know the implication of that? Now see, that was my great grandfather. Whenever I look at now my grandparents, sasa wenye wamelelewa, those guys are bitter. And it stems down from that guy. That asshole, like unaonanga tu wali affect, but they never know that huyu mtu ndo aliwaumiza to that extent. Hawa si wanakuanga heartless. Design nyingine haiko. But it stems down from huyu msee naambiwa, wewe una imagine daily unaona tu mama yako tu akipigwa tu na hajafuliza mtu, as in amekuja tu amesikia tu atampiga tu.
Unajua umenikumbusha nikiwa nini Kawangware. I had this friend. Ni jamaa tu. Tuko na nini kwa tuna play Road Rash. Sina kumbuka ile ya manduthi.
Ile ya kurusha teke.
So tuna play. The mom comes in. But the dad bado hajafika. So this guy ako, hebu tuendeni tukae nje, alafu tutaingia nini kwa ati kwa hao nini ati baadaye. Immediately tu tumeingia like tumetoka tu hivi. The guy ana, now the dad comes. Amepanda stairs. Zimeshika but hautajua. Like ni wale like wale wase tu zao za kana tu ziko sawa but zime nice.
Lakini zikiamua kuongea.
So msee ako tunatoka wapi kwa stairs. Tukaenda hapo. Nikasikia tu mlango imefungwa. Tuko. Wewe ni madhe anafixiwa.
Mzee ametoka penye ametoka anakuja tu kupigana tu mangumi.
Alifix madhe ya huyo boy.
Ngoja, anampigia nini? Ametoka tu kwa penye ametoka tu amekuja tu aone tu apige tu mama yake tu.
Apparently the story was the dad came, found the house locked.
Akajipa shughuli.
Akajipa shughuli. That was the story. Nimekumbuka. Found the house locked, akajipa shughuli.
Shughuli.
So he decides to come later.
Umekuwa wapi?
Kumbe this guy maybe alienda akapiga zake.
Akauliza wanaume.
Bibi yangu.
Ukipata bibi hayuko kwa nyumba.
Exactly.
Au
Bro, he never haku question juu sikusikia.
Haukusikia swali ikiulizwa.
Ati nisikia tu Jikuna tu, I just had a voice.
I am sorry, but gender violence is not something to laugh about.
I just had a voice. Man, it's not something to laugh, but manze unasikia tu meza imefanya bro, it was scary as fuck cause the moment hiyo mlango ilifunguliwa, bro, ungeona hiyo living room. Guy.
Imetokana tu.
Guy. Drawers zimefunguka nini nini.
Lakini bro, kama unashuku bibi yako, uache basi.
Fuck. Fuck. Manze alifix wife.
Juu there's a time, sijui kama nilikuwa nimekupea hiyo story.
Yeah.
Tumevurugana time fulani mpaka naona nikasa nitarusha ngumi.
When a dem.
Literally. Nilikuwa naona nikirusha ngumi.
Yeah.
But I caught myself nikajiuliza, nipige mtu wenyewe na huu dem hajalelewa maisha yenye nimeishi, so yeye ngumi hajui ni nini. Nitajibu nini?
Utakuwa mgonjwa kwanza wewe.
You know, so I thought about that. I thought about that. Na nikaona, wacha nitoke tu niende tu kwetu. It's not even worth the risk. Imagine urushie mtu ngumi naende hivyo. So mimi niende kupiganianga matako yangu kusinge. All I had to do tu ni kuhama.
Unainama ukiokota soap ukikaza haga.
Hata hiyo sabuni unaishika saa ngapi?
Dome tu ishaanguka.
But then nimekupa hiyo story ya how to survive in prison.
Maybe off camera, but I don't know.
Haya. Ukiwejipata umeenda jela. Wamesema guilty.
Experience.
No, hii nimesikia once in a while. Ni story tu nimepitia tu. So this was a survival tactic. Hata Khalif Kairo anafaa kupewa historia hata ya juu.
Khalif was just chaining.
Anyway, I hope ametoka by now.
Anyway.
Sawa? Ukisikia tu hata umeenda tu inda wiki 3, miezi 2. Unajua sometimes kuna kwa tu na tu short sentence miezi 3. Tule tu ujinga tu. Utu hata unaachiliangwa by wiki ya.
Ujinga up to point ukae hivi day tu uko.
Unajua hiyo high chances by wiki ya 3 wanakuanga acha ende. Sawa, kukwa na hizo. By the time unamaliza mwezi wanapanga ushaenda. Na high chances ni bond haujafikisha. Uto tudogo tudogo wanasema kabla ya kuingia lipa tu bond uende. Besides the point. Ukiwahi hukumiwa and you think you are a weak motherfucker who can't survive huko ndani. Anytime unatumia choo, usipanguze matako. Make sure matako yako is smelly as much as it can. Tuko pamoja? Yeah, but then, for real.
Okay, it makes sense. It makes sense.
Wanapaka mpaka huku hivi. Like make sure ukipita hivi kila mtu anakutoroka. Make sure, listen.
Otherwise akisikia harufu ya Nivea.
Anything for the booty hole.
Akisikia Nivea.
Anything for the booty hole.
Turn on.
Ukifungiwa, ukikunia. Enda. Kanya, but for real hata jipaka pake hivi hivi.
But then actually that's a good like a survival instinct.
That's right. What
It's actually a good survival instinct. See ati nini? Because who will wanna eat something that's smelly?
Hakuna unless upatane na
Hata wewe utakula dema look.
eneo na penye mancha zangu ziko. But besides the point.
Yeah.
Siri nuka mafi.
Nuka mafi. No, it makes sense. It makes sense. See ati nini? It makes sense. See ati
Wanakuwa wanajua hiyo kitu. How much do I need to research for you guys? Subscribe to our YouTube channel so you can learn more.
fuck. Hey. You know, and there's a guy aliniambianga, actually, and not even one.
Haya, wafu.
Nimekula like na watu paka like naambiwa ati podcast yenu mnapenda balls. Niko wait, what the fuck that's gay. Sasa leo wanasikia nini? Mami.
Tena.
Anyway, guys, it's been nice being with you. So tuseme aje bro? Till
Till we meet again.
we meet again. Mafi kipop up, I mean.
Why not?
Why not share with you?
Why not share with you?
More life skills.
If balls show up, I mean, it'll happen too. But guys, subscribe to the channel. And I will give you more and more content. Sio kila siku ni mipira. The other days we talk serious things. Yeah, so guys, subscribe and comment.
Yeah, the Efduppod.
Wakanda.
Wakanda forever.
RIP Chadwick.